Kutokana na hali ya kuongezeka kwa wakimbizi katika jimbo la Upper Nile, Anita Kiki Gbeho ambaye ni naibu mwakilishi maalumu mpya wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini UNMISS, na ambaye pia ni mratibu mkazi wa misaada ya kibinadamu nchini humo, amefanya ziara yake ya kwanza huko Malakal kujionea hali ilivyo. Bi Anita alijionea wakimbizi wakiandikishwa, aliketi chini na kuwasikiliza baadhi ya wakimbizi na vile vile aliwapongeza wafanyakazi wa mashirika ya kibinadamu kwa kazi kubwa anayofanya na kisha kuwa na kikao na viongozi wa jimbo la Upper Nile.
It would also be good to hear
Itakuwa vyema kusikia kutoka kwako, kaimu gavana, na baraza lako jinsi unavyoona mustakabali ulivyo na tena jinsi gani tunaweza kuwaunga mkono, kwa sababu hatimaye tunataka kuona watu wa Sudani Kusini wanaoamua kurejea wanapata usaidizi. Na tunachojaribu kufanya ni kuunga mkono katika safari ya kusonga mbele.
on the journey moving forward.
Jeremia Deng ambaye ni kaimu gavana wa jimbo la Upper Nile alimueleza kiongozi huyo wa UNMISS kuwa kazi ya kusimamia watu wanaorejea makwao na wakimbizi katika maeneo yenye watu wengi kama hapo ni kubwa kupita kiasi na imekuwa si rahisi kwa mamlaka za serikali.
You have the long border, which is very open, you can cross anywhere.
Tuna mpaka mrefu ambao uko wazi sana kwamba watu wanaweza kuvuka kutoka upande wowote na kufurika kwa watu kutoka Sudan kuja Sudan Kusini.
So the people are influxed from Sudan to South.
Watu wengine wanatumia barabara ya mpakani na nyinginezo tofauti, vivuko haramu.
Some of them, they are using main road, and some of them, they are using different roads.
Vikosi vyetu vya usalama havina uwezo wa kufunika safu nzima ya mpaka.
And our security don't have capacity to cover the range of all the border.
UNMISS inatoa usaidizi wa kufanya doria za mara kwa mara ili kufuatilia kituo cha usalama, huku mashirika ya kibinadamu yakifanya kazi zaidi kutoa misaada inayohitajika.